Rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli, wa ba'd. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu wa Kiislamu na nyote tunafuatilia vipindi vyetu vya Nour Almustafa TV. Leo tunaendelea na mfululizo wa vipindi vyetu vya ujumbe wa Ramadhani, na inshallah biidhnillahi taala leo tutakumbushana katika mambo yanayobatilisha saumu, mambo yanayobatilisha saumu ama yanayofunguza saumu. Mambo yanayofunguza saumu ni yale mambo yote ambayo yanapelekea mtu yakimtokezea ama akiyafanya saumu yake ile ya siku ile iwe imebatilika, na atatakiwa aje ailipe siku nyinginezo za mbeleni pale itakapomalizika mfungo wa Ramadhani. Ni yapi hayo? Yapo mengi, lakini tutataja kwa uchache na kwa ufupi, alau tuweze kufahamu mambo haya iwapo mtu akimtokezea ama akiyafanya kwa makusudi au kwa bahati mbaya, nini hukumu yake? Kwanza, kupitisha kitu kufika katika koo mpaka kuelekea katika tumbo. Hapa moja kwa moja tunazungumzia kula ama kunywa ama hata kuingiza dawa ya pua halafu ukaipata ladha katika koo, ama kuingiza dawa ya macho halafu ladha yake ukaipata katika koo, ama dawa ya masikio pia halafu ladha yake ukaipata katika koo. Tunasema katika hali hii saumu yako ya siku ile itakuwa imebatilika na utatakiwa uje ulipe siku zijazo baada ya kumaliza mfunguo wa Ramadhani. Lakini katika kesi ya kula na kunywa, kwa sharti iwe kwa makusudi, ama mtu amekula na amekunywa kwa kusahau, kasahau kama yeye kafunga, na hasa katika siku za mwanzo wa Ramadhani ambapo pengine mtu hajawahi kufunga sunna ama hajazoea kufunga, kwa hivyo huenda ikampelekea yeye kusahau na akajikuta kapitisha kitu kama cha kunywa ama chakula, halafu baadaye akakumbuka kwamba yeye amefunga. Basi ikiwa ni kupitisha kwa kusahau na kughafilika, hapa hamna neno na saumu yako itakuwa haijabatilika, utaendelea nayo kama kawaida. Lakini jambo la pili ambalo linabatilisha saumu ni kujitapisha. Ikiwa mtu mathalan ametia mkono katika mdomo wake ama kwa chochote kile ambacho kikapelekea yeye sasa kutapika, hapa tunasema kujitapisha, saumu yako itakuwa imebatilika. Labda iwe mtu ametapika kwa bahati mbaya na hajakusudia, pengine mtu kaladaku saa 10 karibia kufunga pale, na ikapelekea kala mpaka akavimbiwa kiasi kwamba anaamka asubuhi hajiwezi, hali yake haiko vizuri, akatapika. Basi pale hamna neno, kwa sababu kutapika kule si kwa hiari yake na hakuweza kujizuia. Na sharti hiyo kwamba ametapika mwenyewe halafu hakuna kilichorudi katika matapishi yake. Lau kikirudi, na hasa kiwa kimerudi kwa makusudi, basi hapo utakuwa umefungua na saumu yako hiyo itakuwa imebatilika. Utajizuia muda wote ule uliobaki na kula ili kuheshimu ule wakati. Isije kawa mtu kwamba mimi ndio saumu yangu ishabatilika, kwa hivyo natakiwa sasa ni vute daku iliyobaki nimalizie ili kwa sababu ndo sina saumu tena. Hapana, inatakiwa ujizuilie kwa kuheshimu ule muda mpaka imalizike saumu ya siku ile. Lakini jambo la tatu ambalo linapelekea kuharibu kwa saumu, kubatilika kwa saumu yako, ni kufanya tendo la ndoa kwa mke na mume mchana wa Ramadhani. Ama baada ya kufutari usiku hamna neno. Hili swali lilikutokezea kwa masahaba, ikawa kipindi hicho ilizuiliwa maingiliano baina ya mke na mume mwezi wa Ramadhani mzima, lakini likagumu hili swala kwa masahaba mpaka Bwana Mtume salama akawaonea huruma, akaona hili swala kwao ni geni, ni gumu, hawaliwezi. Hivyo ikateremka aya, Mungu akawaambia sasa mmehalalishiwa wake zenu, lakini usiku wa Ramadhani na sio mchana wake. Kwa hivyo ikitokezea mtu kamuingilia mkewe mchana wa Ramadhani, sawa sawa kama wameteremsha manii ama hawakuteremsha, lakini muhimu kwamba zimekutana tupu mbili, basi saumu itakuwa imeshabatilika. Na hapa anatakiwa mtu yule ama watu wale wabakishe siku nzima ile bila ya kula, lakini pia anatakiwa aje kuilipa saumu ya siku ile. Lakini pamoja na kuilipa, hawa wanatakiwa watoe na kafara. Kafara yake ni nini? Kafara yake ni kumtoa mtumwa huru, na sasa hivi hakuna hali hiyo ya kumtoa mtumwa huru kwa sababu hakuna watumwa. Kwa hivyo kama hana mtumwa kumtoa huru, anatakiwa afunge miezi miwili mfululizo, double, miezi miwili mfululizo, siku 60 unatakiwa ufunge kwa sababu umefanya maingiliano na mwenzako mchana wa Ramadhani. Ikiwa hawezi huyu kufunga, basi anatakiwa alishe maskini 60. Hii ndio kafara kwa mtu aliyefanya maingiliano Na mke wake katika mchana wa Ramadhani. Kwa hivyo hili jambo la tatu ambalo linakuwa na kubatilisha somo. Lakini jambo la nne ni kuteremsha kwa manii. Kuteremsha kwa manii kupo kwa namna nyingi, sawa sawa kama kwa maingiliano, sawa sawa kama kwa kuchezeana, au sawa sawa kama kwa kutazama, ama zikaja fikra zote ikapelekea mpaka ukateremsha manii, basi hapa tunasema saumu yako ile itakuwa imebatilika, kwa sababu anasema wanachuoni, muradi wa saumu ni kujizuilia na matamanio mawili, matamanio ya mdomo kwa maana chakula, na matamanio ya tupu kwa maana shahwa za kupelekea kutoa mbegu za uzazi. Kwa hivyo ikiwa mtu ameshinda kujizuilia na matamanio mawili haya, likiwemo na hili la kuteremsha manii, basi saumu yake itakuwa imebatilika. Isipokuwa wakasema wanachuoni, ikiwa kama atakuwa imeteremka kwa bahati mbaya, manake amelala ikatokea kwamba akaota akajiona kwamba tayari kishateremsha, wanachuoni wengi wakasema saumu yake itakuwa ipo na anaendelea na saumu yake kama kawaida. Ama wachache wakasema kuteremsha manii sawa sawa kama kwa kulala, kwa kuota ama kwa makusudi, basi saumu yako itakuwa imebatilika. Jambo jingine ambalo linakwenda kubatilisha saumu ni alhaidh wa nifas wal wilada kwa mwanamke. Hili linafahamika wazi, mwanamke kupatwa na ile damu yake ya uzima katika siku maalum, siku chache katika mwezi. Kwa hivyo mwanamke yuko katika hali kama hii ya hedhi, saumu yake siku ile itakayobatilika, hata kama hali ile itamtokezea saa 12, yani nakusudia muda mchache kabla ya kufungua, basi saumu yake nzima siku ile itakuwa imebatilika. Lakini kadhalika mtu mjamzito ambaye alifunga lakini mchana wa Ramadhani akaenda akajifungua akapata ile damu ya nifasi, huyu naye saumu yake itakuwa imebatilika. Lakini pia kuna hali chache zinatokezea kwamba mtu anaweza akajifungua akawa mkavu, maana yake damu ya nifasi haikutoka. Kwa hivyo huyu pia naye itakuwa saumu yake imebatilika kwa sababu tu ya kutoka mtoto, na si lazima itoke ile damu ya nifasi. Jambo jingine ambalo linakwenda kufunguza saumu ama kubatilisha saumu ni uchizi, yani aljunun, wenda wazimu. Kwa hivyo ikiwa mtu kapata wenda wazimu kwa muda mchache, hata kama dakika mbili tatu, tukasadikisha kwamba kilichompata pale ni wenda wazimu, akili yake ilimruka, basi saumu yake ya siku ile itakuwa imebatilika na mtu atakuwa ajizuilie na aje kuilipa siku zinazofuata saumu ile. Na jambo jingine ambalo linalokwenda kufungulisha ni kulewa. Kulewa na kuzimia. Kulewa kivipi? Pengine mtu kapata harufu fulani ambayo haimpendezi, si lazima awe kanywa kilevi au kanywa kitu chochote. Kwa hivyo labda kuna hali ikampelekea yeye akaleweshwa, akawa hajielewi, kalewa, ama mtu kazimia, au mtu kasibiwa na mashetani, yani kana kwamba ipo mashetani kwamba kazimia. Kwa hivyo hapa wanachuoni kwa tofautiana, wakasema ikiwa atachukua muda mrefu ilhali yeye bado kaleweshwa na kitu, au kachukua muda mrefu ilhali yeye amekuwa kazimia, basi saumu yake itakuwa imebatilika. Lakini kama ni muda mchache tu, basi saumu yake itakuwa haijabatilika na ataendelea na saumu kama kawaida. Kwa kumalizia, katika mambo ambayo yanafunguza na Uislamu ni kurtadi. Ikiwa mtu Muislamu kaamka kafunga, lakini kwa bahati mbaya baadaye akasibiwa na jambo ambalo likampelekea yeye kurtadi kutoka katika Uislamu, akakufuru, ikasadikika kwamba huyu sasa amekufuru, huyo mtu atakuwa saumu yake imebatilika. Hata kama baadaye atakuja kuslimu, atatakiwa saumu ile aje kuilipa tena katika miezi ijayo. Tufike hapa ndugu zangu Waislamu, tumwombe Allah tujalie na alladhina yastami'una alqawla fattabi'una ahsana, wal afwa minkum, wassalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Ramadhani